Sasa kinachofanyika sasa hivi ndugu zangu, tunakata hili daraja, tunajenga upya. Tunajenga daraja la mita 300. Kwa hiyo pote hapa sasa daraja linanyanyuka juu kiasi kwamba mambo yote ya kufunga barabara mtakuwa mtayasahau kabisa. Mmenielewa ndugu zangu? Mmenielewa eh? Kwa hiyo mkisikia wanasema serikali inaongoza kwa vitendo, hii ndio maana yake. Kwa hiyo mkilia, sisi tunakuja tunamaliza kazi, na hiyo ndio kazi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa nini. Kwa hiyo mnaposikia tunasema no reform, sijui maana yake reform mojawapo ni ujenzi wa nini? Wa barabara, ili Watanzania wapite. Mtanzania anataka kilipa kodi aone maendeleo, si ndio jamani? Hiyo ndio kinachofanyika. Kwa hiyo dereva kawaambie wenzio, hapa tunatengeneza diversion pale. Mkipitoka huko mnakwenda namna hii kidogo, alafu ndio mnaendelea na safari yenu. Wapo najua watu watakaoanza kulalamika kwamba sasa tena mnatuchelewesha, foleni kubwa. Hatuwezi kujenga daraja bila kutengeneza diversion, si ndio jamani? Na hii itajengwa kwa muda mwaka huu na kidogo kidogo daraja linakuwa limeisha. Sijui umenielewa eh? Nani ana swali hapo alipo? Najua dereva hapa anawaza hela mbele, lakini conductor tumeshachukua hela za watu. Nani ana swali?
Hapo swali hakuna.
Hamna maswali, si ndio jamani? Haya, tembeeni salama, sawa eh? Huku mkijua daraja la Jangwani naenda kufanyaje? Alhamdulillah.
Safari njema.